GB, mmeondoka na pointi 3 kwa Mkapa. Nataka kufahamu kwa upande wako mchezo ulikuwa wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu na hapa ndo wana Simba tuna sana. Tusiwe na maneno ya kuongea vitu vya ajabu ajabu, tunaweza tukaja tukaibomoa timu. Timu inatengenezwa, umeelewa bwana? Na bahati mbaya imekutana timu tunaitengeneza na tunahitaji matokeo mazuri. Lakini pamoja na kuitengeneza timu, timu imeshakaa sawa, lakini nayo tumekumbana na kazi ya hawa watani wa jadi kupotea. Sawa. Sasa watani wa jadi wakipotea, huwa mara nyingi wanataka na wenzao wapotee. Maana yake hizi timu ni pacha. Kula na dotwa. Yaani mmoja akipotea anataka na mwenzie naye afanye nini? Apotee. Sasa hapa ndo kisanga kinakuwepo. Kwa hiyo tutarajie michezo migumu zaidi kuliko hii.
Vurugu bwana ni kitu ambacho hatujakizoea kwa mashabiki wa Simba, lakini leo mara baada ya dakika za mwisho kabisa Kibu Dennis anafunga goli la pili, vurugu zikaibuka. Hii ina tafsiri gani kama mashabiki wa Simba?
Waarabu ndo walivyo. Yaani Waarabu siku zote huwa wanapenda sana washinde wao. Umeelewa bwana? Ukiwafunga tu, kwa sababu wale matarajio yao walikuwa wanajua mechi washafanya nini, washaimaliza. Na hichi kila siku mimi nilikuwa nafanya nini nakiongea. Mpira unahitaji vitu vitatu: space, commitment na nini? Na time. Time. Sawa, you must play with time so as to get succession. Bila ya kucheza na muda vizuri. Kwa hiyo wale kisaikolojia akili zao hawakucheza na muda, walikuwa wanajua muda ushaisha. Kwa hiyo ile mechi washaimaliza kwamba wamepata sare ugenini. Kwa hiyo mle ndani walikuwa wanacheza wakijua kabisa kwamba mechi imeshafanya nini, imemalizika. Kumbe hawajui wanacheza na mnyama. Umeelewa? Na mnyama huwa akitoka kwenye nyumba yake akiwa anaenda mawindoni, huwa mara nyingi lazima ahakikishe anarudi na kitu. Yaani simba anapoenda mawindoni, yani watoto wake wana njaa. Kashatoka ameenda kuwinda. Ndio maana simba ikaitwa, wazee wetu wakaita Simba. Maana yake simba aishi mpaka aishi. Simba hawezi kulala na njaa au kulaza watoto wake na njaa. Umeelewa? Hata kama giza linaingia, simba atatafuta mnyama yoyote afanye nini? Amkamate, amlaze ili watoto wake wale. Kwa ndio kilichofanyika leo. Kwa hiyo simba amechukua karakteristics za mnyama simba. Umeelewa? Ndio maana umeiona ile mechi kama na Mashujaa. Ndio maana nikasema kwenye ligi tucheze kwa uhalisia. Umeelewa? Sasa kwa mfano kama mechi na Mashujaa tungekuwa viongozi wetu wanatumia pesa, wanafanya nini, wanafanya nini ili kupata matokeo, tungepata mapointi, tungekuwa tunapata pointi kwa njia zisizokuwa za halali. Lakini ile mechi imechezwa kama mechi ya Mashujaa vile vile. Kwa sababu mechi ya Mashujaa ilikuwa do or die, jasho na damu. Umeelewa? Na dakika zile zile, muda ni ule ule, dakika 94. Kilichojitokeza ni kile kile, action ni ile ile, kasoro ile ni hii ilikuwa ni cross, ile ni corner. Hii open play. Lakini commitment ni ile ile iliyofanyika na nani? Na Mashujaa. Kwamba wachezaji wa Simba huwa mechi haiishi mpaka ifanye nini? Iishi. Ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo kitendo sasa cha Simba kupata matokeo, kupata goli dakika ya 94, wale wamba wakaona du, yani sawa sawa wameshafanya nini? Yaani kitumbua kimeingia mchanga sasa. Kwa sababu huwezi kujua huko kwao waliahidiwa nini, kama mkipata sare ugenini labda mtapewa kitu fulani. Kwa hiyo akili yao wanajua wanacheza kwa furaha kwamba tayari game lishafanya nini? Limeshaisha. Kwa sababu wenzao walikuwa washasimama, umeelewa bwana? Walikuwa washasimama, yani wako katika wanasubiria filimbi ishe, ipigwe, wapate kufanya nini? Mechi ishe, waanze kufanya nini? Kushangilia. Kwa hiyo wale wachezaji wa ndani kisaikolojia wakawa wanaona hii mechi itafanyisha mpaka wenzetu wamesimama wameshikana, wanangoja nini? Filimbi ifanye nini? Ipigwe. Na ndio maana wengi walikuwa wanacheza huko wanamuhara referee amalize nini? Amalize mpira. Lakini Mungu si Asmani. Kitendo kilichoitokea Simba leo ndio kitendo kilichotokea Simba na Wydad. Mbona watu wakulalamika? Mbona Simba hatukupigana? Mechi na Wydad dakika zilikuwa zishaisha, dakika 4 za nyongeza zishafanya nini? Zimeshakwisha. Tshabalala anafanya faulo, inawekwa faulo, lazima ipigwe. Mpira huwa hauishi wakati timu inashambulia. Yaani Simba iko ndani ya box yako, iko ndani ya yadi 18. Refa hawezi kumaliza mpira, lazima mpira uwe nje ya yadi 18 ndio mpira refa anaweza akafanya akamaliza. Lakini Simba anashambulia, wewe unataka refa amalize mpira. Na cha ajabu walioumia ni hao watu wa upande wa pili. Sijui kilichowauma nini. Wameumia sana.
Wameumia sana.
Wameumia vibaya mno. Wao na pointi 1, sisi tuna 6. Sasa wataacha vipi kuna nini?
Matumaini. Wamepata matumaini, lakini
Matumaini yako wapi? Ah, wewe bwana.
wanasema wana nafasi ya kwenda bwana.
Wana nafasi ya kwenda. Ah, wanaendaje kwa mfano? Hebu nipige mahesabu wanaendaje? Ah, kila mtu ashinde za kwake.
Abakiza pointi 3, ama mechi 3, anakuwa na pointi 10.
Kila mtu ashinde za kwake.
Kwa maana kwamba nyumbani.
Kila mtu ashinde nyumbani. Yanga atakuwa na pointi ngapi?
Kwani hawezi kushinda nje JB? Hawezi kushinda nje?
Shindani, ushindani.
Anaweza
Wewe ushindwe kushinda nyumbani kwako kashinda ugenini, sumu. Ile mechi ya jana kama Yanga wangekuwa wako vizuri, kama timu yao ingekuwa kama ile ya mwaka jana au mwaka juzi, commitment yao ingekuwa hali ya juu. Jana walikuwa wanapata matokeo vizuri. TP Mazembe kikosi chao ndio kwanza wanatengeneza tena kikosi sasa hivi. Kwa timu yao bado iko wiki. TP Mazembe jana wameruhusu nafasi nyingi, Yanga ametengeneza nafasi nyingi, ameshindwa kufanya nini? Kuzitumia. Lakini kiuhalisia Yanga kupita robo finali ni sawa sawa na ngamia kupenya katika tundu ya sindano.
Ngumu sana.
Ngumu sana.
Bwana Kibu Dennis anageuka kuwa shujaa ndani ya klabu ya Simba. Hii ndio ile sababu ya kumrejesha kwa takriban milioni 400.
Wao walisema kwamba Dube jana amefunguka. Kibu naye tuseme amefanya nini?
Piga chuma.
Kalifungua lango. Umeelewa eh? Kama Paulo na Sila ile mlango wa gereza ukafunguka, ndo kalifungua Kibu jana. So alikuwa anasema Kibu afungi, Kibu afungi, leo katia chuma mbili. Huyu ndo Kibu Dennis. Na niliwaambia, yani ni afadhali tukose wachezaji wote tusifanye usajili, lakini Kibu lazima abaki Simba.
Kaibeba Simba.
Hapa ndo unaona thamani ya uongozi bora. Ndio ujue thamani ya uongozi bora. Watu wamehangaika, viongozi wamehangaika naye mpaka wamemrudisha mchezaji wao. Leo tayari amerudisha matumaini ya wana Simba kuelekea katika robo nini? Robo finali. Mechi ilikuwa ishaisha ile. Ndio maana Simba siku zote wachezaji wa Simba, wa viongozi wa Simba na timu ya Simba na benchi la ufundi huwa linachukua tabia za mnyama Simba. Mnyama Simba huwa akosi akati tamaa katika kufanya mawindo mpaka giza liingie. Umeelewa? Yaani mpaka aone wanyama wote wamelala ndio Simba anakata tamaa. Ndio analala. Simba halali na njaa. Mechi ya Mashujaa ndio mechi iliyochezwa leo. Dakika 94 watu wanapata matokeo mwishoni kabisa. Ndio yeye. Yaani hapa ndio unajua timu kubwa, timu bora. Yaani Simba leo wamecheza kikubwa. Kinachotakiwa ni pointi 3, tumepata pointi 3.
GBC 8, kundi hili linaonekana kuwa ni gumu kweli kweli. Kwa maana kwamba kila timu sasa ina pointi 6 isipokuwa CS Sfaxien ambaye ana pointi 0 mpaka sasa. Nafasi ya Simba hapa GBC 8 uone kama ana kazi kubwa kweli kweli.
Nafasi ya Simba ni kubwa tu.
Kufuzu.
Ni kubwa tu. Kwa sababu kila mtu ana pointi 6. Ina maana yoyote anaweza akafanya nini? Akaenda. Lakini Simba ina experience kubwa sana ya kucheza mechi za watu za away. Umeelewa?
Lakini pia Simba na mechi mbili ugenini. Uone kama
Simba ana mechi 2 ugenini, ana moja nyumbani. Na maana sisi tuna pointi 9, tunaenda kutafuta sare moja ugenini. Hatuwezi tukakosa sare. Yaani huyu Kiande wa leo sisi hatufungi nyumbani kwake.
kwa maana kwamba
Wala yule Bravo hatufungi. Umeelewa?
Bravo GBC 8.
Nakwambiaje, Bravo nyumbani kwake hatufungi. Hatuna historia ya kufungwa Angola. Tushaingia Angola pale mara 3, zote tumetoka. Tumeshinda, tumesuluhu moja, tumeshinda game mbili. Umeelewa? Tulisuluhu pale na Sports Club wa Vyakao kama unakumbuka. Mwaka 93. Bila bila pale. Pale pale nyumbani kwa Sports ya Vyakao bora. Sio hawa sasa hivi watoto wadogo hawa. Tukasuluhu pale. Tukaja tena tukaingia tena msimu wa 20 ngapi? 22 23. Tukashinda 3-1 Juma Mgunda pale. Goli la kwanza anafunga nani? Anafunga Okra Magic, goli la pili anafunga Chama, goli la tatu anafunga Israel Mwenda. Si umeelewa? Tukaja sasa hivi tunakwenda tunaingia na nani? Na hawa Bravo. Kwa hiyo pale sisi tuna historia na ule uwanja, hatujawahi kupoteza. Umeelewa? Yaani katika uwanja wao wa taifa ule hatujawahi kupoteza.
Kwa maana hiyo Simba unaipa asilimia ngapi kwenda hatua ya robo finali?
Simba 90%. Sisi tunaenda robo, hatujawahi kufeli. Hii miaka 8 hii, misimu 6, yote tumeingia robo finali, tulioingia robo finali. Klabu bingwa mara 5, shirikisho mara 1, zote tumefuzu, tumeenda robo finali. Hatujawahi tangu tuanze kucheza mchezo wa nani, mpango wa makundi huu, hatujawahi kufeli kuingia nini robo finali. Simba ina plani kubwa sana. Mimi sina wasiwasi na Simba.
Watu wengi mashabiki wa Simba wamelalamika kwa maana ya kwamba kipindi cha kwanza Simba mlimiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, takriban asilimia 76 kwa 24. Huoni kama Simba alitakiwa kuimaliza kipindi cha kwanza mechi na akashindwa kumaliza kipindi cha kwanza?
Kauli ya kwanza niliongea nadhani hujanielewa. Unajua sasa hivi kuna ushindani wa brand mbili za kibiashara.
Fafanua hiyo kitu.
Kuna Metri, Mo. Alafu feli umeangusha brand ya nini? Ya Mo. Si umeelewa? Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, kwa sababu huku Yanga ishapotea. Kwa hiyo brand ya GSM ishafanya nini? Inashuka kibiashara. Kwa hiyo moja kwa moja wanafanya jitihada juu chini.
Clip zangu sana kwenye ligi zetu, especially kwa hizi timu ambazo pinzani zinazogombania ufalme wa kufanya nini kwenye mashindano ya kimataifa. Leo National Al Ahly na Zamalek wanalumbana, nani atafanya nini, atapata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya nini. Ukienda nani Angola, Petro Atletico di Luanda wanashindana na Diagosport. Ukienda South Africa, Mamelodi, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Umeelewa? Ukija Tanzania, Simba na Yanga, nani awe mfalme akae juu ya mwenzie ili aende kwenye mashindano ya African Football League? Ana hela sana. Umeelewa? Ukienda leo Tunisia hivyo hivyo. Umeelewa bwana? Experience di Tunis na Etoile du Sahel. Wana compete, wanaharibiana mpaka mechi. Ukienda Morocco, Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Umeona Wydad alivyopotea? Raja Casablanca tayari yuko ameshakuja. Anaitafuta, akipata nusu finali atasogea, sema hawa Wydad Casablanca ana pointi nyingi, lakini tayari huyu anataka angushe ufalme wa Wydad ili aende yeye, kwa sababu anatakiwa ni huyu. Ukija Tanzania, Simba ina compete na Yanga. Yanga anataka, yani msimu huu kampeni zilianza Simba isiende klabu bingwa, kwa sababu ikienda klabu bingwa hata kama wote tutaenda robo, pointi zitafanya nini? Zitakuwa zinafanana, tutakazoingiza Simba bado atakuwa yuko juu. Ili Simba atengeneze pointi chache, Simba asiende klabu bingwa. Na hii kampeni ilifanikiwa, Simba akarudi wapi? Akarudi shirikisho. Yanga klabu bingwa. Na maana Yanga kama angefuzu angeenda klabu bingwa robo finali. Simba yeye labda angeishia naye robo finali shirikisho. Tayari Yanga angekuwa anampita nani? Anampita Simba. Kwa African Football League Yanga ndo angefanya nini? Angeenda kwa msimu unaofuata. Ina maana Yanga ndo angekuwa mfalme, Simba yuko chini ya nani? Chini ya Yanga. Kwa hiyo ndio kinachopiganiwa. Umeelewa? Na ndio maana mechi zetu zimekuwa ngumu sana hapa uwanja wa Taifa. Watu wanaharibiana mechi. Wale ile timu ya leo sio hawa CS Sfaxien sio kuisumbua Simba. Hao wale Bravo sio kuisumbua Simba. Mechi zimekuwa very tight. Sababu wao wanajua kabisa timu yao msimu huu ni mbovu. Hawatoenda popote. Na ndio maana unakuta mechi zetu nazo, mechi yetu leo imekuwa ngumu mno. Kwa wana Simba wanatakiwa wachukue tahadhari. Timu inatengenezwa, tukianza kuwalaki uongozi, tukianza kuwataki wachezaji wetu, tutakuwa tunapoteza, tutashindwa kujenga timu ambayo itaenda kutupa furaha msimu unaofuata na misimu inayofuata mbele. Ndio maana uongozi pamoja na bosi wamesajili wachezaji wenye umri mdogo kwa ajili ya kutengeneza timu. Sema tunatengeneza timu huku tunahitaji matokeo. Ndio vilabu vikubwa vinaofanya nini? Vinavyofanya. Kwa hiyo wajue mechi ya leo imekuwa ngumu. Mechi iliyokwisha ilikuwa ngumu kwa sababu kuu mbili. Umeelewa? Sababu kuu tatu. Kwanza kabisa wachezaji wengi waliokuja Simba ni wapya, alafu ni wadogo, mlio mdogo, alafu ni wageni katika mashindano ya kimataifa. Hilo tulijua. Cha pili, hapa kuna competition ya brand za biashara GSM na Mo. Hilo lazima mlifahamu mashabiki. Umeelewa? Cha tatu, huyu mwenzetu mmoja kashapotea robo finali msimu huu haendi. Umeelewa? Sasa ili tufanane, story kuwe na balancing of story. Maana yake na Simba naye asiende. Umeelewa? Umeelewa? Na Simba naye asiende kwa sababu wao wameharibu, wanataka na sisi tufanye nini? Tuharibu. Umeelewa? Ina maana kuwe na equalization. Sasa hii Simba Kibu Denis amekataa equalization. Haiwezekani. Na uongozi wa Simba umekataa. Na ndio maana viongozi wanapambana juu chini ili waweze kufanya nini? Kuifanikisha timu iende robo finali, hatimaye tuende nusu finali mpaka finali ili tuendelee kumwacha kwa sababu jamaa ameshaishia hapa. Kimahesabu ukirudi kila mtu akishinda za kwake. Ina maana huyu MC Alger, sawa, yeye atamaliza na pointi ngapi? Atamaliza na pointi 7. Head to head ameshampiga Yanga 2. Haijulikani hapa Yanga anaweza akamfunga ngapi yule jamaa. Umeelewa? Yanga atamaliza naye na pointi ngapi? Pointi 7. Si umeelewa? Si umeelewa? Idadi ya magoli, huyu jamaa ana magoli mengi kuliko nani? Kuliko Yanga. Si umeelewa? Kwa hiyo ataenda nani? Ataenda MC Alger, ataenda na El Hilal Omdurman ambaye tayari yule mimi nahesabu kashafuzu ana pointi 9. Kawapiga nje ndani, ndio maana nakwambia kundi lao hawa ni jepesi. Ila limekuwa gumu kwa sababu ya Yanga kutokana na aina za timu alizopangiwa nazo. Zinamfahamu na ni intermediate team. Na kutokana na timu yao mbovu ndio maana ile kundi linaonekana gumu. Lakini angalau umeona kundi la Simba hili. Watu watatu wana pointi ngapi? 6-6. Hili ndio kundi. Si umeelewa? Mmoja yeye ana pointi, hao watatu kila mtu ana ngapi? Ana 6-6. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja hawa jamaa washajua sisi hatuna pa kwenda. Sasa Yeye haendi, anataka na sisi tusiende, lakini sisi kutokana tuna uongozi bora, tuna benchi la ufundi bora na tuna kikosi bora, ndio maana tunakwambia sisi tunakwenda robo finali na hatujawahi kufeli.
Nikushukuru sana Jesse.
Asante sana.